Mimi huzuni yangu kwa kweli ni TASAF, kwa sababu tangu nimezaliwa na hatuna kipato chochote hapo Ngong'ombe, na sisi wazee kama wazee tunapikaga makatungu, yani pengine kwenye lita 10, lakini ukifika pale yani hela unaipata shilingi 1,500. Ukiangalia nyumbani matumizi mengi kwa kweli, tunasikia tu TASAF, wenzetu wote wanapata TASAF, lakini sisi hatupati. Kwa kweli tuna uchungu, tuna majonzi. Mheshimiwa Mbunge, tufikirie hili jambo kwa kweli. Mungu akurehemu na kusamehe yote utakayo.
TASAF, upande wa TASAF tunaona viongozi wetu wanapogawa TASAF wanagawia vijana kama wazee, bado inatusikitisha sana. Wenye nguvu, hiyo ni halali kweli?
Naunga mkono kwa mwenzangu huyo aliyetamka kwanza. Kwa kweli sisi kama wazee hatupati TASAF kwa nini?
Mimi Michaeli Msafiri Mlelwa, naishi kijiji cha Mbugani hapa. Mimi ni mzee, naomba msaada, sina nguvu ya kulima hamna, naomba msaada kwa wewe bunge.
Mimi naomba msaada, nisaidie kwa ajili wenzangu, naomba huo msaada, msaada wa nani, wa TASAF.
Shindwa hapa, sina msaada wote ule.
Asante.
Naomba hilo mbunge tutazame sisi kwa sababu hatuna uwezo wa kusaidia.
Asante mzee.
Asante sana. Lakini mimi nasema mbunge, na kuheshimu ufike tena.
Waliniandika jina, hata jina la TASAF sipati. Nasikitika sana mimi, wenzangu wote wanapata TASAF, mimi jina lilienda sasa halirudi. Nasikitika, naomba msaada.
Imekuja wanasema sijui kuna TASAF ya kusaidia walemavu na wazee. Tukafanya ile zoezi mpaka leo kimya. Sasa hapo tunatamani haja tujinyonge kwa sababu tunaishi mno. Sasa kujinyonga tunashindwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatuweka tuishi hapa duniani. Kuna mambo mengine yanahusu wazee wa muda huu.